Katika kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 10: Maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu, anastahili sifa. Baba yetu, tunaleta sifa kwako wewe ulinganishi na yeyote dunia, makerubi
Wewe Mungu muumba mbingu na nchi, pokea sifa kwa maana hakuna mwingine kama wewe. Ni asante Mfalme mwenye nguvu kwa wema wako, kwa upendo wako, kwa nguvu zako. Tunakuja mbele zako leo tukiomba msamaha wa dhambi. Mfalme mwenye nguvu, tumetenda mengi ambayo hayafai mbele yako Mfalme. Tuomba kusamehewa na wewe Mfalme mwenye nguvu. Tusamehe na utuoshe kwa damu ya Yesu Kristo. Tukushukuru kwa maana wewe ni Mungu mkuu na umekuwa pamoja nasi kila tunapoomba watusikia, Mfalme mwenye nguvu. Tukushukuru kwa maana haujatuacha na wewe ni mwaminifu. Mfalme mwenye nguvu, tuacha mbele zako Mfalme, tukikumbuka jamii zote, tukumbuke kama jamii, tukumbuke kama nchi, tukumbuke kama dunia, Mfalme mwenye nguvu, wakati huu ambapo kuna ugumu wa maisha, kuna uzito kwa maana ya magonjwa. Mfalme, tunaomba kuponywa na wewe, tunaomba kusamehewa na wewe, tunaomba kurejeshwa na wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Ni siku njema, ni siku ya furaha na shangwe, ulimwengu wote watambua hili tukio ya kwamba Yesu amekwisha fufuka, yu hai. Ni juu yako kumpokea moyoni mwako. Ni siku njema, ni siku ya furaha na shangwe, ulimwengu wote watambua hili tukio ya kwamba Yesu amekwisha fufuka, yu hai. Ni juu yako kumpokea moyoni mwako.
Amefufuka.
Amefufuka, amefufuka, jemedari wa vita, ameyashinda mauti, kifo hayumo kaburini, na jiwe lile lililowekwa limeondolewa nalo, mwana wa Mungu na yuko hai, ushindi
Amefufuka.
Amefufuka, amefufuka, jemedari wa vita, ameyashinda mauti, kifo hayumo kaburini, na jiwe lile lililowekwa limeondolewa nalo, mwana wa Mungu na yuko hai, ushindi shangilia.
Kifo chake na kufufuka kwake ni faida, kama isingekuwa hivyo tungeangamia. Tulikuwa tumehesabiwa dhambi jamani, lakini kwa unyenyekevu kazibeba zote. Kifo chake na kufufuka kwake ni faida, kama isingekuwa hivyo tungeangamia. Tulikuwa tumehesabiwa dhambi jamani, lakini kwa unyenyekevu kazibeba zote.
Amefufuka.
Amefufuka, amefufuka, jemedari wa vita, ameyashinda mauti, kifo hayumo kaburini, na jiwe lile lililowekwa limeondolewa nalo, mwana wa Mungu na yuko hai, ushindi
Amefufuka.
Amefufuka, amefufuka, jemedari wa vita, ameyashinda mauti, kifo hayumo kaburini, na jiwe lile lililowekwa limeondolewa nalo, mwana wa Mungu na yuko hai, ushindi shangilia.
Amefufuka.
Amefufuka, amefufuka, jemedari wa vita, ameyashinda mauti, kifo hayumo kaburini, na jiwe lile lililowekwa limeondolewa nalo. Mwana wa Mungu na yuko hai, ushindi shangilia.
Haleluya, haleluya, kafufuka. Haleluya, haleluya, tuko huru.
Haleluya, haleluya, kafufuka. Haleluya, haleluya, tuko huru.
Nguvu za kuzimu zote zimeshindwa, ainuliwe Mwokozi siku zote.
Nguvu za kuzimu zote zimeshindwa, ainuliwe Mwokozi siku zote.
Haleluya, haleluya, kafufuka. Haleluya, haleluya, tuko huru.
Haleluya, haleluya, kafufuka. Haleluya, haleluya, tuko huru.
Nguvu za kuzimu zote zimeshindwa, ainuliwe Mwokozi siku zote.
Nguvu za kuzimu zote zimeshindwa, ainuliwe Mwokozi siku zote.
Haleluya, haleluya, kafufuka. Haleluya, haleluya, tuko huru.
Haleluya, haleluya, kafufuka. Haleluya, haleluya, tuko huru.
Nguvu za kuzimu zote zimeshindwa, ainuliwe Mwokozi siku zote.
Nguvu za kuzimu zote zimeshindwa, ainuliwe Mwokozi siku zote.
Haleluya, haleluya, kafufuka. Haleluya, haleluya, tuko huru.
Haleluya, haleluya, kafufuka. Haleluya, haleluya, tuko huru.
Nguvu za kuzimu zote zimeshindwa, ainuliwe Mwokozi siku zote.
Nguvu za kuzimu zote zimeshindwa, ainuliwe Mwokozi siku zote.
Haleluya, haleluya, kafufuka. Haleluya, haleluya, tuko.
Somo letu linatoka kutoka kwa kitabu cha Yohana 20 kuanzia mstari wa 19 kwenda hadi 29. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwapo pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, Mimi nisipoziona mikono mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu, na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu, Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Bwana aibariki neno lake. Amen.
Shukuru Bwana tena siku ya leo. Ni siku njema Bwana ametupatia ili tukaweza kusikia yeye akinena na roho zetu. Na hata kabla hatujaingia kwa neno, wacha niseme jina langu ni Reverend P.K. Mwaura, mchungaji wa Bahati Martyrs Parish, na tunataka kuwakaribisha wote wale ambao ni members wetu na wengine ambao wana tusikiliza kutoka Bahati wakati huu, hata ingawa hatukutani vile tumezoea, lakini tunashukuru Bwana kwa sababu ametupa nafasi hii tukaweza pia kulipokea neno lake kwa njia hii ambayo ametupatia kwa wakati huu. Tunataka kuwashukuru sana members wetu kwa sababu mmezidi kuomba hata katika hali hii ngumu, na muendelea pia kusukuma kazi ya Bwana mbele, pia na matoleo yenu. Tunawashukuru sana kwa sababu hata ingawa hatukutani, lakini kanisa bado linaendelea na neno lake linazidi kuendelea mbele. Hebu na tuendelee katika hiyo hali ya kusupport kazi yake Mungu, kwa sababu hivyo ndivyo anavyotaka sisi tuwe. Yes, tunaendelea na mada yetu ya mwaka ya kuchimbua visima, na wakati huu tunasema katika ufufuo wa Bwana Yesu Kristo na kuamini kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo ni njia moja ya kuchimbua visima. Leo mada yetu ya siku ya leo tunasema ni alama za ufufuo, alama za ufufuo, ama mambo ambayo inaonyesha kwa kweli Bwana Yesu Kristo hakukaa kwa kaburi, yeye amefufuka na yeye yu hai. Na haya mambo ndiyo tutakuwa tukiyaangalia siku ya leo, na ni vizuri kujua ya kwamba ufufuo ndio ilikuwa ushindi wa mwisho wa Shetani. Yes, Shetani amekuwa aking'ang'ana sana na kazi ya Bwana Yesu Kristo. Tukisoma kazi yake hata kuanzia kuzaliwa kwake na maisha yake hapa ulimwenguni, Shetani alikuwa anang'ang'ana sana, ako katika vita na hiyo kazi. Lakini katika kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo akawa sasa ameshindwa kabisa. Katika kufa msalabani kwa Bwana Yesu Kristo, kusulubiwa, yes, Shetani na watu wake wale ambao walikuwa ni adui wa Yesu Kristo na wa Injili njema walikuwa na furaha sana ya kwamba wametimiza kazi yao ya kupiga kazi ya Mungu na kumalizana na huyo ambaye anajiita Mwokozi. Lakini wakati alifufuka, basi ikawa hiyo ni dhihirisho kubwa sana ya kwamba wokovu uko, na hiyo ndiposa tunaamini, ndiposa tumekombolewa na tukapewa uzima wa milele. Tukawa sasa ni watu wako katika wokovu wa Bwana Yesu Kristo kwa Sababu yeye alishinda nguvu za kifo na pia akashinda shetani na kazi zake zote. Watu wengi sana, na ni kwa sababu walijua, wakiamini Yesu Kristo alifufuka, walijua hiyo ni kusema nini. Hiyo ni kusema mambo Yesu Kristo alikuwa anayasema ni ya kweli. Na kwa hivyo watu wengi sana, hasa wale walimweka katika kaburi, wale Wayahudi, wale nao walikuwa ni wa serikali ya Kiroma, walijaribu na watu wengi sana wakajaribu kuelezea jinsi Bwana Yesu Kristo hakufufuka. Kuna wale wanasema Yesu Kristo hakufa. Yes, ingawa aliwepo msalabani, yeye alitoka, hakukufa. Na kama hakukufa basi hakufufuka. Na ukiangalia hiyo ni mambo ambayo hayana msingi sana, kwa sababu kama alitoka kwa basi ni kusema alikuwa na nguvu fulani, lakini watu walimuona akifa msalabani mpaka mwisho na wakahakikisha. Askari wa Kiroma walikuwa hiyo mambo wanaelewa sana. Hakuna vile mtu angetolewa pale kama hajakufa, kwa sababu pia walijua hiyo ingehatarisha maisha yao. Wengine nao wakasema yes, Yesu Kristo alisulubiwa na akafa na hata akazikwa na mambo ikaishia hapo. Na nataka kuelezea mambo machache ambayo inaonyesha kweli Yesu Kristo alifufuka na ni kweli sisi tumeokolewa, kwa sababu najua Paulo alisema kama Yesu Kristo hakufufuka, basi na sisi hatutafufuliwa, na kama hatutafufuliwa, basi sisi ni watu wa kuhurumiwa sana kama Wakristo, kwa sababu ni kusema imani yetu haiko, kwa sababu ufufuo ndiye foundation ama msingi wa imani yetu. Kama hakuna ufufuo, basi imani yetu ni hakuna, na kwa hivyo inafaa tuhurumiwe. Lakini Paulo akasema kulingana na vile maandiko yananena, Yesu Kristo alifufuka, na kwa hivyo hata sisi tutafufuka. Kuna mambo machache nataka kuelezea ambayo inatuonyesha ya kwamba Yesu Kristo, the mark, ama alama za kuonyesha ya kwamba Yesu Kristo alifufuka. Na ya kwanza ni ya kwamba kaburi lilikuwa limefunguliwa. Unajua, tukisoma na ukisoma hata hii maandiko tumesomewa kutoka kitabu cha Yohana 20, utaona ya kwamba wakati Yesu Kristo alisulubiwa asubuhi ya Jumapili, hawa mama walienda kumwagilia mwili wake mafuta. Ilikuwa ni heshima kubwa, so wakakuja. Hata hawakuwa wanakuja kwa sababu amefufuka. Na tunaambiwa wakiwa katika njia wakielekea hapo, walikuwa ni wamama wanaelezana, yes, tunaenda, lakini ni nani atatuondolea lile jiwe ambalo limefunga kaburi, kwa sababu lilikuwa ni jiwe kubwa sana. Lakini nafikiri walikuwa na imani tu, wakasema hata kama hatujui ni nani, lakini wacha tu twende. Na wakaandamana na wakaenda, na kufika pale wakakuta ile shida ambayo walikuwa wanafikiria iko, wakakuta hakuna shida yoyote, kwa sababu kaburi ilikuwa imefunguliwa, jiwe lilikuwa limetolewa. Labda watu wengine wanaweza kusema hiyo ni evidence, hiyo ni alama ya aina gani? Kwa sababu kuondoa tu jiwe, kwani kuna nini? Si hiyo inawezekana. Na sio rahisi vile watu wanafikiria, kwa sababu kulikuwa na askari pale, wale walikuwa wamewekwa walinde ile kaburi. Kwa hivyo hawangekubali mtu yoyote akuje na aondoe tena. Wale watu wamesoma soma wanatuambia hii jiwe ilikuwa ni jiwe kubwa sana, na wanasema ilihitaji wanaume wana nguvu kama 24 ndio wakaweza kulisukuma. Sasa hawa mama hawangeweza, hata wanafunzi wa Bwana Yesu Kristo hata hawakufika, hata wakati walikuwa wote hawakufika 24. Kwa hivyo hawangeweza kuondoa, na kwa vile walikuja na neno linasema ni malaika wa Bwana.
Kaburi wakaliondoa lile jiwe na hata likawekwa mbali. Inaonyesha muujiza, inaonyesha kweli hii siyo kazi tu ya kawaida, hii ni kazi ambaye iko na Mungu ndani yake. So kaburi lilikuwa limeondolewa. Of course, tunaambiwa tena ya pili, kaburi tu sio tu kufunguliwa, lilikuwa limefunguliwa, lakini tunaambiwa kaburi lilikuwa tupu, hakukuwa na mtu, maiti haikuwa pale, Yesu Kristo hakuwa pale ndani. Yes, na kama hakufufuka, hata kama lingekuwa limefunguliwa angekuwa pale ndani, lakini hakuwa pale. Na sana sana hata katika koti watu wanaitishwa exhibit, ni kusema mnasema mtu aliuawa, huu ndiye mwili wake. Mwili wa Yesu Kristo haukupatikana. Of course walijaribu kueleza kama hawa askari wakati waliona, tunaambiwa katika neno lake Bwana, malaika wakati walikuja wakafungua, Yesu akafufuka. Askari waliona hiyo mambo yote na wakashangaa sana, na wakatoka mbio kwenda kuambia wakuu yale mambo ambayo yametendeka. Na badala ya hao kuamini, walijaribu kufunika na wakapea hawa askari pesa nyingi, wakawaambia, nyinyi mseme mlikuwa mumelala. Na wanafunzi wa Yesu Kristo wakakuja mkiwa mumelala, wakauiba ule mwili. Sasa tena ukiangalia haya mambo utaona hayana msingi kweli, kwa sababu sio askari wawili ama watatu walikuwa wamewekwa pale, walikuwa askari wengi. Fact mmoja ameandika akasema walikuwa kama 16. Gari walisema ilikuwa na askari 16. Na sio sana sana ati wawe walilala, wanafunzi hao, askari hao wote wameshikwa na usingizi mara moja na wakawa wamelala wote. Pengine ni wachache wangekuwa wamelala, wengine wangekuwa macho, kwa sababu kazi yao ilikuwa ni kulinda lile kaburi, watu wasikuje watoe mwili wa Bwana Yesu Kristo. Na pia swali lingine inaweza ulizwa, kwa sababu walisema wakati walikuwa wamelala, wanafunzi walikuja wakauiba mwili. Kama walikuwa wamelala, walijua namna gani ni Yesu Kristo, ni watu ni wanafunzi wake walikuja wakamuiba. Siku moja nilipeleka msichana pale Kenyatta National Hospital. Tulikuwa tumetoka mission ya youth kule Mombasa na akawa mgonjwa. So tukiwa watatu tukampeleka Kenyatta National Hospital. Na alikuwa ni kama mwendo wazimu, akili zimepotea kidogo, na tukampeleka. Na akiwa sasa amepigwa sindano ndiye aende akapimwe, nikaona nimekuja nimeitwa na askari wa kule Kenyatta, na wakaniita kando, wakaniambia tungetaka twende kwa police station kwa sababu kuna mtu anasema wiki iliyopita ulimuibia saa yake. So nikamwambia basi wacha niambie wale tuko nao nimeshikwa, na nikawaambia, na tukapelekwa police station. Ule jamaa alikuwa anasema nilimuibia saa yake, akaanza akaambiwa wewe sema, akasema nilikuja hapa wiki iliyopita na huyu akakuja, alikuwa amevalia tu vile amevaa, na yeye akaniambia atanisaidia, na akachukua saa yangu na hakunisaidia, sikumuona tena. Sasa nami nikaulizwa na polisi vile wanauliza, hiyo siku anasema ulikuwa wapi? Nikasema mimi nilikuwa kazini, mimi ni mhubiri na nilikuwa kwa ofisi. Tukipiga simu hivyo itasema. Nikamwambia kama mkitaka niwapatie saa hii simu mpige, nitawapatia. Na wakaniuliza, na hapa unafanya nini leo? Nikamwambia tumetoka Mombasa, tuko na msichana ambaye ni mgonjwa. So wakarudi kwa huyu jamaa wakamuuliza, sijui ni nini walimuuliza, na akasema yeye alikuwa hajijui wakati ule, hajijui. Na akaulizwa, kama hukuwa unajijua, ulijua namna gani huyu ndiye alibeba saa yako? Na tukaachiliwa, nikaambiwa na askari, wewe enda, yeye akaambiwa wewe enda utafute ni nani alienda na saa, kwa sababu kama hajijui alijua namna gani ni mimi alipea. Ni kama tu hao, kama hao walikuwa wamelala, walijua namna gani ni wanafunzi walikuja wakautoa mwili. Kwa hivyo hiyo unaona naye tena The fact ya kwamba kaburi ilikuwa tupu inaonyesha Yesu Kristo alikuwa amefufuka. Namba ya tatu tunasema kuna ushuhuda wa malaika. Wakati hao wamama walikuja na wanashangaa Yesu hapo kwa kaburi, malaika akatokea na akawaambia, na pia ndivyo aliambia wanafunzi, kwa nini mnatafuta mtu ambaye amefufuka? Kwa nini mnatafuta yule ambaye ako hai kati ya wale ambaye wamekufa? Akawaambia Yesu Kristo amefufuka. Malaika hawajulikani kwa kusema uongo. Yes, demons ndiye pepo mbaya ndizo zinasema uongo, lakini malaika hakuna mahali tumewaona wakisema uongo, wanasema ukweli. Na kwa hivyo kusema Yesu amefufuka, wanaongea ukweli na wanatakikana tuamini hivyo. Na ya nne, tunaambiwa Yesu Kristo alijionyesha kwa watu wengi, alijitokesha kwa watu wengi wakati alifufuka. Na wa kwanza alijitokesha kwao ni hawa mama Mary Magdalene, na huyu mwingine anaitwa Mary na Salome, Yohana aliwatokea. Ukisoma Mathayo 28 mstari wa 9, Luka mtakatifu mstari wa 24, sura ya 24 mstari wa 34, utaona hayo maneno Yesu Kristo akijitokesha kwa hawa mama na pia hata kwa wanafunzi wake. Yesu Kristo alijitokesha kwa wanafunzi wawili ambao walikuwa wanatembea wakielekea Emmaus. Na ukisoma hiyo hadithi inakuwa tamu sana vile wanaendelea wakimwambia vile watu walimsulubisha Yesu Kristo, na wakaenda mpaka wakafika mahali walikuwa wanakaa. Na wakati Yesu Kristo alivunja mkate, macho ikafunguka na wakaona kweli ni Yesu. So akajitokesha kwa hao wawili. Ukisoma Luka 24 mstari wa 13 hadi 16, hayo maneno utayapata. Hadi watu ambao wanaishi, Yesu Kristo alijitokesha na wakatoa ushuhuda. Yesu Kristo pia alijitokesha kwa wanafunzi wake. Hawakuwa wote kwa sababu Thomas hakuwa pale, na Yesu akajitokesha kwao. John 20:19, 20 and 24, utaona akijitokesha na akaambia, na amani iwe na nyinyi, na akaonyesha alama za mishumari. Kisha baadaye Yesu akiwa ameondoka, Tomasa akarudi na wakamwambia Yesu Kristo alikuwa hapo, na akasema siwezi nikaamini mpaka nimuone, nione alama za mishumari. Na kwa hivyo Yesu Kristo akajitokeza sasa wakiwa wote, John 20, 26 and 28, to 28, na akaambia Tomasa, kaa, kuja uone alama, kuja uguze usikie. Na Tomasa akasema, Mungu wangu, Bwana wangu. Na ndiposa Yesu Kristo akamwambia ni vizuri kuamini hata kama hujaona, kwa sababu hivyo ndivyo inavyotakikana. Tena Paul katika Wakorintho wa kwanza 15:6 anasema Yesu Kristo alijionyesha kwa zaidi ya watu 500. Watu wengi, na wakamwona na wakamjua. Hiyo ni kusema Yesu Kristo amefufuka. Yesu Kristo yu hai. Kuna alama nyingi ambazo zinaonyesha hivyo. Na kwa hivyo sisi tunaamini ya kwamba Yesu Kristo amefufuka. Ingawa tunasema hiyo ndiye msingi wa imani yetu na pia wokovu wetu. Na kwa sababu hiyo kuna mambo matatu inatakikana itendeke katika ama tuyajue, kwa sababu Yesu Kristo amefufuka. Kwa hivyo tunasema imani yetu na wokovu wetu ni wa kweli. Hiyo ndio ukweli moja ambao kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo kunathibitisha ya kwamba imani ile ambayo tuko nayo, mambo ambayo tumeamini tunayasoma katika neno lake Bwana ni ya kweli. Yes, ni ya kweli. Watu wengi wanasema sio ya kweli, lakini kwa sababu Yesu Kristo amefufuka. Na unajua kuna watu wachache Yesu alifufuka, kama Lazaro alikuwa ni mmoja wao, lakini alikufa tena na hakufufuka. Yesu Kristo ndiye tu wa kipekee alifufuka.
Hakukufa tena. Hakuna mtu mwingine, hakuna kiongozi hata wa dini yoyote anaweza kuambiwa alikufa na akafufuka, Yesu Kristo. Kwa hivyo yale mambo anafunza ni ya kweli na wokovu ni wa kweli. Tunaamini mambo ambayo yako na inatakana itupatie nguvu sana, ili tukaweza kuendelea vizuri katika hali hiyo. Namba ya pili inatuonyesha pia sisi tutafufuliwa. Yes, watu wanakufa ambayo tunawapenda sana. Coronavirus imeua watu wengi sana wakati huu na wanaendelea kufa. Lakini hata ingawa tuko na hofu kwa sababu wenzetu wanatuacha, lakini upande mwingine tuko na furaha kujua wale wanaenda wakiwa wamemwamini Bwana Yesu Kristo watafufuliwa. Na hata ingawa hatupendi kifo, lakini tunasema hatuogopi kifo kwa sababu tunajua kufa sio mwisho wa mambo. Yes, tutakufa na tutafufuliwa tena. Tupatie mwili mwingine twende tukaishi na Mungu wetu milele na milele. Na jambo la mwisho tu, kwa sababu hiyo na kwa sababu ya ujuzi huo wa kujua ya kwamba imani yetu, wokovu wetu ni wa kweli na sisi tutafufuliwa, na tunaamini kwa sababu neno la Bwana linatuambia hivyo, basi maisha yetu yanatakikana iwe na tofauti. Tusiishi vile tu tulivyoishi kitambo, lakini maisha yetu yawe yamebadilika. Tuishi kama watu ambaye wanaamini ya kwamba Yesu Kristo alifufuka. Kwa sababu hata ukiangalia maisha ya wanafunzi wake Yesu Kristo, ilibadilika wakati Yesu Kristo aliamuka kutoka kwa kifo. Kama hawa wanafunzi tunaambiwa wakati alikufa wamejifungia katika nyumba kwa sababu alikuwa na uoga sana. Lakini wakati Yesu Kristo alifufuka hawakujifungia tena kwa sababu hawakuwa na uoga. Uoga wa kifo hawakuwa naye tena. Unajua hata Petero mwenyewe ambaye alimkana Yesu Kristo kwa sababu ya uoga wakati wa kufa kwake, ukisoma kitabu ya Acts, anasema inafaa sisi tumtii Mungu, lakini sio binadamu. Sio mtu ambaye anaogopa kuwekwa ndani, sio mtu ambaye anaogopa kufa tena. So maisha yetu inatakana iwe ya kubadilika, na hata wakati huu ambaye tunaogopa sana coronavirus, yes, hata ingawa ni vizuri kujikinga na kukaa vile tunavyoambiwa na wataalamu tukae, lakini tusiwe tena na hofu kama watu ambaye hawaamini. Wacha tuwe na kujua ya kwamba sisi sio watu wa hapa ulimwenguni. Hata tukitoka hapa, iwe ni corona ama iwe ni magonjwa mengine ama iwe ni vile watu wanaenda, sisi tunaenda kuishi na Bwana wetu milele na milele. Na wacha tuende tukahubirie watu. Yes, watu kama wakati tunahubiri tu corona, corona virus. Wacha tuhubiri Yesu Kristo. Hata tukiambia watu kaa kama mnajikinga, lakini wacha tuhubiri injili ya Bwana Yesu Kristo pia. Tuonyeshe watu wanahitajika wamkaribie, wampatie maisha yao, ili hata wakati, kwa sababu siku moja tutatoka. Hata kama corona itaisha, lakini siku moja tutatoka katika ulimwengu na Yesu Kristo atarudi. Na akirudi tukiwa tumejitayarisha, basi maisha yetu itakuwa katika hali nzuri. Mungu na Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tukikushukuru kwa sababu kila wakati wewe unanena nasi na kila wakati unaenda ukijidhihirisha kwetu, kama vile siku ya leo Bwana unatuonyesha na kudhihirisha ya kwamba ulifufuka na pia sisi tutafufuka na kupata uzima wa milele. Tunakushukuru kwa yote, kwa sababu ni Mungu wetu kimbilio, tegemeo letu na msaada wetu wa wakati wote, kwa sababu hakuna mwingine ila wewe. Na sasa amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika kumjua Mungu na mwana wake wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo. Na baraka za Mwenyezi Mungu, za Mungu Baba na za Mwana na za Roho Mtakatifu ziwe nanyi sasa na hata milele.
Amina.